Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezionya nchi za magharibi kuhusu kuipatia Ukraine ndege za kivita aina ya F-16, akisema hatua hiyo haitobadili chochote katika uwanja wa vita. Putin amesema ndege hizo zina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia na hilo atalizingatia katika mikakati ya kijeshi. Putin alinukuliwa na mashirika ya habari ya Urusi akisema kwamba ndege hizo zitalengwa kokote zilipo na zitaharibiwa kama vifaa vingine. Awali waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alisema ndege hizo zinatarajiwa kuwasili nchini Ukraine katika miezi ijayo. Ubelgiji, Denmark, Norway na Uholanzi ni miongoni mwa nchi ambazo zimeahidi kutoa msaada wa ndege hizo za kivita za F-16 kwa Ukraine, huku muungano wa nchi nyingine ukiahidi kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine namna ya kutumia ndege hizo. Vile vile, rais huyo huyo wa Urusi Vladimir Putin amekashifu madai kwamba Urusi inapanga kupigana dhidi ya Ulaya kuwa ni upuuzi mtupu. Anasema kuhusu madai kwamba tunapanga kuivamia Ulaya baada ya Ukraine, huu ni upuuzi mtupu unaokusudiwa tu kuwatisha wakazi wao ili kuwafanya walipe pesa zaidi. Alibainisha kuwa simulizi hili linatokea kati ya uchumi unaodorora na kuzorota kwa viwango vya maisha. Hili liko wazi kabisa na linakubaliwa na kila mtu. Hii siyo propaganda, hiki ndicho kinachotokea. Wanahitaji kujitetea. Kwa hivyo wanawatisha watu wao na tishio linalowezekana la Urusi, huku akitaka kupanua wigo wao kwa ulimwengu wote, alisisitiza Putin. Vile vile anasema operesheni maalum ya kijeshi Urusi inalenga kutetea watu wake wanaoishi kwenye maeneo yake ya kihistoria. Anasema, tunafanya nini wakati wa operesheni maalum ya kijeshi? Tunatetea watu wetu wanaoishi kwenye maeneo yetu ya kihistoria. Rais alisisitiza kuwa lengo la Urusi ni kutetea tu watu wake katika maeneo yake. Ndiyo maana kwa maneno yake madai yoyote kuhusu mipango ya Urusi kuivamia Ulaya baada ya Ukraine hayana mashiko. Vile vile anasema ndege za kivita za Marekani za F-16 zilizotolewa kwa Ukraine zitakuwa shabaha halali kwa Urusi iwapo zitatumiwa dhidi ya wanajeshi wa Urusi kutoka katika uwanja wa ndege katika nchi tatu. Kwa kawaida ikiwa zitatumiwa kutoka kwenye viwanja vya ndege vya nchi tatu zitakuwa shabaha halali kwetu, haijalishi ni wapi, Putin alisema kwenye mkutano na marubani wa kijeshi kwenye mkoa wa Tver alipoulizwa ikiwa Urusi itapiga F-16 ya Ukraine kwenye viwanja vya ndege vya NATO ikiwa zitatumika kutoka hapo. Ukraine kwa muda mrefu imekuwa ikiwauliza washirika wake wa magharibi kusambaza ndege za kivita za F-16, lakini nchi za magharibi zimeshikilia mara kwa mara kwamba ndege hizo hazingeweza kuhamishiwa Ukraine hadi marubani na wafanyakazi wa ardhini wa Kiev wapate mafunzo yanayofaa. Nchi kadhaa zimesema ziko tayari kushiriki kwenye programu za mafunzo ya marubani wa Ukraine. Kwa hivyo Pentagon ilisema mwishoni mwa Septemba kwamba mafunzo ya marubani wa Ukraine tayari yameanza nchini Denmark. Walakini washirika wa Kiev wanaona kuwa jukumu la ndege za F-16 haipaswi kukadiriwa. Kulingana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, ndege hizi za kivita haziwezi kubadilisha hali katika eneo la operesheni ya mapigano, ingawa zitaongeza uwezo wa mapigano wa Ukraine. Vile vile Putin yupo katika mji wa Torzhok katika mkoa wa Tver. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Anasema aliwasili katika mji huo wa Torzhok katika mkoa wa Tver. Ziara yake inahusiana na siku ya wafanyakazi wa utamaduni iliyoadhimishwa siku moja kabla. Alianza ziara yake ya Torzhok kwa kwenda kwenye jumba la makumbusho la kihistoria la ethnografia la Urusi yote. Kulingana na yeye, Putin alikagua ufafanuzi wa jumba la kumbukumbu, akafahamiana na viongozi mbalimbali na akapokea taarifa nyinginezo. Vile vile inaelezwa kwamba nchi wanachama wa NATO haziko tayari kukubali kutuma wanajeshi wao Ukraine. Waziri Mkuu wa Latvia Evika Silina anasema kuhusu kupeleka wanajeshi, ninaamini kuwa sisi kama wanachama wa NATO hatuko tayari kufanya hivyo, alibainisha kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Berlin. Kulingana na waziri mkuu wa Latvia, mpango wa kutuma wanajeshi wa magharibi nchini Ukraine haujafikiriwa vyema kwa sababu majadiliano bado yanaendelea. Vile vile kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa mara nyingine tena amesisitiza kukataa kwake kusambaza makombora ya masafa marefu ya Taurus kwa Ukraine na kutuma wanajeshi wa Ujerumani huko. Zaidi ya hayo, kama mkuu wa serikali lazima niwajibike katika masuala ya vita na amani na usalama barani Ulaya, na hii inatumika kwa swala la Taurus pamoja na uungwaji mkono thabiti kwa Ukraine. Jambo moja ni muhimu kwangu, tutafanya tuwezavyo kuzuia kuongezeka kwa vita hivi, yaani vita kati ya Urusi na NATO. Hatutatuma wanajeshi wetu Ukraine Na kupeleka kila kundi la silaha, tunachambua kwa kina maana yake katika muktadha uliotolewa. Ndiyo maana niliamua nilichoamua, alisisitiza. Wakati huo huo alikumbuka kuwa hakuna nchi nyingine barani Ulaya inayoiunga mkono Ukraine kwa mabomu na silaha kama Ujerumani. Anasema tunatumia euro bilioni 28 kwa hili pekee, zaidi ya nchi nyingi pamoja, na tutaendelea kufanya hili mradi tu, Scholz aliongeza. Kansela wa Ujerumani amekataa mara kwa mara wazo la kutuma makombora ya Taurus nchini Ukraine. Kulingana na yeye, utumiaji mzuri wa makombora haya unahitaji ushiriki wa wanajeshi wa Ujerumani, na huu ndio mstari ambao hataki kuvuka. Jumuiya hiyo kwa upande wake ilimshutumu kansela huyo kwa kuzungumza mambo yasiyo ya kweli na kuchezea hofu ya watu wa Ujerumani. Vile vile, nje ya kinachoendelea kwenye vita vya Urusi na Ukraine, Israeli imefanya mashambulizi ya anga na kushambulia takriban nyumba 4 huko Rafah, ambapo watu 11 wa familia moja wameuawa na hivyo kuibua hofu miongoni mwa Wapalestina zaidi ya milioni 1.2 waliokimbilia eneo hilo. Shambulio jingine huko Rafah limesababisha vifo vya mwanamke mmoja na mtoto eneo la magharibi mwa ukanda wa Gaza. Watu wengine 7 wameuawa. Jeshi la Israeli linadai kuwalenga wanamgambo wa Hamas ambao imesema wanatumia majengo ya raia na hospitali. Taarifa inayokanushwa na kundi la Hamas ambalo linazingatiwa na Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mataifa mengine ya magharibi kuwa kundi la kigaidi. Soraya Ali ni mkuu wa masuala ya habari katika shirika la kimataifa la kuwalinda watoto la Save the Children. Kwa sasa yuko Rafah na amesema kwamba hali ya binadamu kusini mwa Gaza ni ya kutisha. Amesema jumla ya watoto 13,700 wameuawa, wengine wanaishi katika mazingira magumu mitaani huku wakikabiliwa na magonjwa na utapiamlo. Ali amesema mashambulizi ya Israeli huko Rafah ni sawa na jinamizi kwa kuwa watu hawana mahali popote pa kwenda. Vurugu zimeongezeka pia katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israeli, ambapo Wapalestina watatu wameuawa na wengine 4 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israeli huko Jenin, hayo ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya Palestina. Wizara hiyo inayodhibitiwa na Hamas imesema takriban Wapalestina 32,000 wameuawa huko Gaza tangu kuanza kwa mzozo huo Oktoba 7, huku maelfu ya wengine wakiaminika kuwa wamefukiwa chini ya vifusi. Zaidi ya asilimia 80 ya Wapalestina wapatao milioni 2.3 wameyakimbia makazi yao, huku wengi wao wakiwa katika hatari ya kukabiliwa na njaa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.